Umependeza sana.
Vipi?
Ah, sana. Unafunga?
Eh, nafunga.
Ah, sababu imekupendeza.
Nini kwani? So umenipendeza.
Shedo. Niambie.
Ila wewe hujawahi kuwa serious. Uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri.
Unaendeleaje?
Ah, mimi niko vizuri, naendelea vizuri. Jasho kama unavyoona, furaha. Furaha. Unajua tuna tano tu, tano tu mbili.
Furaha nini? Na mechi sio yako. Kama tu mbili nini?
Na baki tatu.
Sasa wapi wamewazidi na nyinyi mna viporo vichacha.
Kombe ngapi? Ngapi?
Wamewazidi tatu, wanahesabu 9 wao kwenye msimamo.
Kwa hiyo sisi wametuzidi pointi ngapi mpaka sasa hivi?
9.
Wametuzidi pointi 9. Sisi vipolo vimezidi. Ah, mpaka vichache.
Nyinyi mna mechi mbili.
Sasa nategemea una timu aina gani? Wewe una timu una Lebase, una Luemba, una Aura, alafu sema kinachacha kipolo gani kitachacha? Hebu niambie kipolo gani kitachacha?
Kwamba unaamini haviwezi kuchacha.
Labda wewe kipi?
Cha TRA hivi.
Performance ile ya Simba unayoiona wewe. Wajua mimi binafsi mimi nashukuru Mungu. Yaani sisi Simba ambao tu pekee tumejaliwa kuongea ukweli na kuongea kwetu ukweli kunasaidia timu yetu.
Ukweli gani mnaongea?
Sisi tulizungumza ukweli kuhusu timu yetu, kuna baadhi ya wachezaji tumewakataa, viongozi wametuelewa, wameondoka wachezaji, wameleta wachezaji wa maana wenye quality kubwa kuichezea Simba. Hapo naongelea wachezaji wa maana Simba wamekuja kina Luemba, nadhani wewe unaelewa timu ikiwa inacheza. Umeelewa bwana? Mimi nasikitikia Yanga, mimi nasikitikia.
Unasikitikia kwa nini?
Ah, nasikitikia kwa kweli. Yanga mechi ya 4 performance ipo chini.
Kwa nini?
Low performance. Do you understand low? Low performance mechi ya 4 kiwango cha chini, mechi ya 4 kiwango cha chini.
Mechi 4. Lakini hawajafungwa, kumbuka.
Si shida sio kufungwa. Sisi tunaosomea mpira, timu ya kufungwa unaiona mapema. Unaanza kucheza low performance, utaanza kusare mechi zinazofuata kufungwa. Yanga apigwa mpira mkubwa na Simba, akaja akapigwa mpira mkubwa na Prison, leo akatoa sare, mechi zinazokuja mbele ni
Unaona mechi gani Yanga atafungwa?
zipo. Kuna TRA wajomba hapo tena wa msimu uliopita, TRA wa msimu uliopita.
Bado
Ah, mimi TRA nisumbui.
nakimbia.
Shehe, shehe, Simba ni basi, Simba ya Aura, Simba ni basi ya Aura, nikimbia mimi timu.
Umemkimbia. Umemkimbia. Mandala umemkimbia. Ndio.
Wanasema hata kina Mwagala.
Mvua imenyesha, nisikilize, mvua imenyesha, wala sio sisi tumeenda uwanjani, sitaka tucheze mechi. Bodi ya ligi wamesema haufai uwanja kuchezwa, sisi ndio tumekimbia, tukimbia TRA. Kama tumempigia Yanga nusu uwanja dakika 40 hapo nusu uwanja na chini, tumkimbie TRA sisi? Wewe nikuulize zai kwa kujua mpira wewe unavyojua, kama Yanga mwenyewe kapaki basi tumkimbie TRA sisi?
Kwa nini kapaki basi wapi?
Zanzibar hajapaki basi Yanga akomba mpira uishe.
Wapi?
Man of the match nani? Sio Diarra.
Sasa ubora.
Tafsiri sasa, maana man of the match maana yake ni nini?
Na singekuwa bora mngemfunga.
Si timu imeshambuliwa?
Lakini na wao pia walishambulia.
Jamani, nimekwambiaje? Narudia tena, sisi hatujakimbia TRA. Sisi tunachojua sisi kwamba bodi ya ligi imegairisha mechi kutokana na mazingira ya uwanja jinsi ilivyo. Sisi tunashukuru Mungu, timu yetu ina perform vizuri. Kwa hiyo sisi na Simba tuna enjoy kama hivi, mtani wetu anadondosha pointi bado mechi ngapi? Anaenda kucheza na TRA, mechi inafuata nani?
Na TRA.
Anaenda kufa, shughuli imeisha.
Kwa nini?
Anaenda kufa.
Kwa nini kufa?
Kama mwaka jana vile vile anaenda kufa.
Wapi?
Mwaka jana kwani ilikuwaje?
Alifungwa Chamazi.
Wewe unajua mwaka jana Yanga alipoteza pointi kwenye mechi ngapi? Mechi ipi na ipi?
Alifungwa na TRA na Azam.
Na nani? Leo kafanya nini hapo?
Azam sasa hajafunga.
Ah, shida sio kufungwa, mimi naongea kudondosha alama.
Leo ametoa sare.
Sawa ndio, ndio mimi nahesabu kama kadondosha.
Lakini huo msimu mwaka jana akawa bingwa.
Sawa, kwani ubingwa kwa upataje? Kwa mechi ngapi? Si propaganda. Ule ubingwa, ule sio ubingwa wa propaganda.
Mechi ya mwisho dhidi yenu. Ule nini?
Wewe ubingwa gani? Si nani ajiuzuru, si nani ajiuzuru, wewe ubingwa sio kuna ubingwa.
Si mlikimbia?
Wewe ubingwa gani?
Nyie si mlikimbia Mandala.
Eti si nani ajiuzuru, si nani ajiuzuru. Ngoja uone ubingwa mwaka ubingwa nani?
Waliojiuzulu walikuwa wanacheza.
Simba Sports ndio champion wa msimu huu.
Upati wapi ubingwa?
Sema kweli.
The return of champion Simba Sports
Upati wapi?
Wapi Mandala?
Club.
Ana miaka mingapi hujui mtoto?
Simba Sponga hilo mnyama.
Mandala unabadilishaka kauli.
Ana miaka mingapi hujui bwana?
Tunatembea hivi yani. Tunaula tena hapo, tuna rebasi.
Uko nafasi ya 4 kwenye ligi ujue.
Tunavimba hivi. Sawa, tunavimba tu hivi. Tuna rebasi tunamchungulia. Sasa hivi kwa Mejala ananiuliza tu Mandala ngapi?
Nafasi ya 4 kwenye ligi.
Kwa baba shughuli imeisha, ashapoteza 2. Ah, bado 3 hizi.
Mtu kaniambia Mandala tangu uanze kwenda mjini hujawahi kushuhudia ubingwa wa Simba.
Tumalize. Simba Sports mimi.
Tangu uanze kwenda mjini.
Tangu uanze kuhojiwa.
Ah, sasa sio shida. Simba na Yanga, sikiliza, Simba na Yanga wanapishana vipindi kuchukua ubingwa. Yanga alichukua misimu mingapi mfululizo? Simba alichukua misimu mingapi mfululizo?
Minne.
Huu ndio msimu wako wa mwisho, msimu anachukua Simba mwenyewe mnyama. Tunaanza.
Kwa hiyo unaanza kuiona Simba ikichukua ubingwa ukiwa unajulikana.
Mara ya kwanza naanza najulikana tena mnyama, tunaenda kuchukua kombe letu kwenye PA. Na za chini Mo akasema PA kwenye ndege. Mjiandae.
Mandala uko nafasi ya 4 lakini unaanza ubingwa.
Ah, kwenye ndege, PA kwenye ndege baba hilo jiji jiji jiji. Tunatembea juu ya ndege na mabendera kwenye ya Tanzania fufu.
Mandala kama unaota.
Ah, sio wewe Zai, wewe ni mtu wa mpira. Wewe umeanza kufanya tasnia ya habari kwenye sekta ya mpira muda mrefu. Wewe unavyoiona Yanga na Simba performance zake uwanjani. Unajua Simba Yanga wana X factor mmoja tu ni Pacome. Na ndio maana alivyosimama Pacome uwanja mzima ulisimama. Simba tuna X factor hao
Na wewe pia ulisimama.
Na wewe ulisimama.
wanne. Hamna sisi,
Na wewe pia si ulisimama?
Tumekuwa uwanja mzima.
hamna. Mimi nimechukua video na clip na Yanga wao wamesimama na mshangilia Pacome.
Tumekuona.
Na wewe ulisimama lakini.
Mimi nimechukua clip hivi naambia jamani, wamesimama, wamesimama.
Tumekuona.
Na wewe ulisimama lakini.
Sisi Simba tuna X factor hao.
Wakati ngoja kwanza,
Wewe ngoja mwandishi
Unachukua video, wakati
wakati unachukua video.
wa kameramani wa Yanga, kameramani wa Yanga.
tunachukua video ulisimama. Wakati tunachukua video ulisimama.
Chukua video ulisimama hujasimama?
Haya, sijasimama mimi, video ninayo.
Umechukuaje video kwa kukaa?
Si hapa.
Video umechukua kwa kusimama kwa kukaa?
Si hapa. Hii hapa.
Ulikuwa umekaa umesimama? Mimi nazungumzia kusimama tu.
Ninayo video yao.
Sio kushangilia wala kufanya nini.
Hamna, hii hapa video. Si hapa, hii hapa.
Kusimama.
Ulisimama?
Ulikuwa umesimama umekaa?
Hapa nimekaa hapa amesema.
Sio Mandala umesimama. Umesimama Mandala.
Amekaa.
Ah,
Haya, mwandishi wa Yanga kashushuka.
Umesimama. Pacome alipoingia ulisimama.
Kashushuka. Nisikilize. Yanga wana X factor huyo mmoja Pacome.
Mmoja.
Simba tuna X factor wanne.
Nani na nani?
Tuna Chama, tuna Ruemba, tuna Lebase, sisi tuna Aula. Wangapi?
Chama alikuwa hapati namba huko.
Wangapi? X factor wanne.
Ila chama alikuwa anasumbua
Chama alikuwa hapati namba.
Nani wako wanajieni
chama.
Alikuwa hapati namba huko.
tu, walikopa wanajilemaza tu makusudi, wanakaa na kosa matokeo kwa fitina zao. Wanaacha kumchezesha mchezaji wa maana na mweka benchi kwa fitina.
Fitina gani?
Waangalie sasa hivi Mwamba.
Kama huyo mnamwita mwana sasa.
Mwamba Lusaka karudi mtatari. Basi